Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza. Nadhani unafahamu kwamba hivi karibuni bwana, kuna baadhi ya video ambazo zimetrend sana huko mtandaoni katika page mbalimbali zikiwa zinamuonyesha Harmonize katika location tofauti tofauti. Kwanza kabisa kulikuwa kuna hii video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa kitumbo wazi kwenye chumba cha kijani. Lakini pale bwana ni ATM na hii ni ATM ya CRDB. Kwa hiyo Harmonize alikuwa hapo na sababu ya yeye kuwa tumbo wazi ATM, ambapo watu wengi sana wamekuwa kama vile wakijiuliza kwamba sababu ni nini mpaka imekuwa hivi, amekuwa katika muonekano huo katika sehemu kama hiyo, ni kwamba hapo ilikuwa ni Zanzibar na Harmonize alikuwa hapo Batani. Kwa hiyo sasa wakati yuko Batani bwana, akahitaji kufanya quick withdraw, yani kwenda kudraw pesa haraka, ikabidi asogee hapo, kulikuwa kuna ATM karibu maeneo hayo ya Zanzibar, ndo akaamua kuchomoa pesa. Kwa hiyo alikuwa yuko kitumbo wazi kwa sababu alikuwa yuko ufukweni hapo hapo Zanzibar. Kwa hiyo sio video labda ya kufanya watu waanze kuzungumza sana au labda kuanza kuibua conspiracy tofauti tofauti, ilikuwa tu alikuwa yuko Zanzibar ufukweni, ndio maana alikuwa kitumbo wazi na pens, then akasogea ATM. Lakini tukachana na hiyo, video nyingine ambayo imemake headline ni video ya Harmonize ameonekana katika chumba fulani hivi kama cha mbao, alafu anamwagia maji kwenye jiwe jeusi akiwa amesweti kweli kweli, akiwa amevaa suruali, sorry, akiwa amevaa taulo, chini yuko peku. Sasa watu pia wakawa wanajiuliza kwamba bwana anachokifanya hapo Harmonize ni kipi? Bwana, sasa tumefuatilia tuweze kukuelewesha vizuri kabisa kuhusiana na kitu ambacho Harmonize alikuwa anafanya hapo. Kama ulikuwa labda ni mgeni wa hayo mambo na ulikuwa ufahamu haswa kwamba Harmonize alikuwa anafanya nini akiwa anaonekana hapo amesweti, akiwa amevaa suruali alafu yupo kwenye chumba peke yake hicho cha kama kina mbao. Bwana, hii inaitwa steam room. Umeona eh? Hii steam room bwana, kwa watu ambao wanafahamu, tumeona kwenye comment section wame comment kwamba Harmonize anamuiga Cristiano Ronaldo. Nadhani unamfahamu CR7, mchezaji ambaye anafanya sasa hivi anacheza soka Uarabuni, akiwa ametoka katika klabu ya Uingereza kule Manchester United, moja kati ya malegend katika ulimwengu wa football duniani. Tunafahamu kwamba sasa hivi anachezea Al Nassr kule Uarabuni. Sasa Cristiano amekuwa akifanya baadhi ya vitu ambavyo tunaviona pia Harmonize na yeye anavifanya. Umeona eh? Kwa mfano, kuna kipindi ambacho Harmonize watu walikuwa wanashangaa sana kumuona akiwa amepaka rangi nyeusi katika kucha za vidole vya miguuni mwake, ambapo watu wakaanza kujiuliza kwamba imekuwaje Harmonize anapaka rangi nyeusi kwenye kucha za vidole vya miguu. Sasa tukafuatilia tukagundua kwamba sababu ya ukiona mwanaume amepaka kucha katika vidole vya miguuni hususan rangi nyeusi, hii huwaga wanafanya wacheza mpira wa miguu kwa sababu inasaidia kuzuia kucha kupasuka. Kama wewe ni mcheza mpira au ushawahi kucheza mpira katika maisha yako, basi utakuwa unafahamu kwamba kuna kipindi ukiwa unavaa sana viatu kwa ajili ya kucheza mpira, baada ya mwaka au miezi kama 8 hivi unaanza kuona kucha zako zinaanza kuharibika. Umeona, zinakuwa na muonekano mbaya kabisa kama zimeungua. Sasa ili ku prevent hayo au kuficha hivyo vitu vya kucha kuharibika, basi huaga wanapakaga rangi nyeusi jumla. Kwa hiyo ukimwangalia pia Cristiano Ronaldo miguu yake amepaka rangi nyeusi kwenye kucha za vidole vya miguuni. The same pia Harmonize akafanya hivyo. Sasa wadau bwana walivyoona Harmonize amefanya hivyo wakaanza kuzungumza ya kwao kama unavyoelewa wabongo wakawii, lakini sisi tukafanya uchunguzi tukakuletea hiyo update kwamba sababu ya Harmonize kupaka rangi kucha za miguu ni kwa ajili ya kuprevent kucha zake kuonekana nyeusi au zina madoa meusi kutokana na kuvaa viatu kwa muda mrefu, hususan kama the way ambavyo wacheza mpira wanavyofanya. Ndio maana ameona hivyo Cristiano amefanya, nadhani akafanya research then na yeye pia akakopi kwa kupaka rangi ya kucha nyeusi katika vidole vya miguu yake. Lakini pia tumemwona Harmonize akiwa katika hiyo steam room, ambapo hiki ni kitu ambacho wachezaji wa mpira wengi sana huwaga wanafanya na wengine wamejenga kabisa hizo steam room majumbani kwao. Kuna steam room alafu kuna ile ice bath. Umeona, ushawahi kuonaga wacheza mpira wakiwa wanaingia katika tabu ambazo zinakuwaga zina mabarafu, yani wanajaza mabarafu kwenye pipa alafu wanatumbukia. Ile pale inasaidia baada ya kufanya mazoezi, inasaidia healing ya muscles, yani inasaidia misuli kupoa, kupona. Umeona, hususan kama umetoka kufanya mazoezi makali. Kwa hiyo unaingia katika ile cold bath, unaweka mabarafu, unatulia mule kwa muda, japokuwa sio kitu rahisi, lakini kinasaidia kwanza kabisa kutuliza misuli, lakini pia vile vile inasaidia ku clear your mind, yani unakuwa very clear katika upande wa mentally. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho wacheza mpira wengi sana wanafanya. Sasa ukiachana na hiyo, Kuna hiyo steam room ambapo unakuta wanaweka makaa ya mawe meusi kama hivyo wanayaunguza, alafu unamwagia maji yanatoa mvuke, alafu unajifungia katika hicho chumba cha mbao kwa ajili ya kuabsorb lile joto. Lile joto bwana linasaidia sana kutoa sumu mwilini unavyosweti vile, lakini pia vile vile inasaidia sana na vitu vingine vingi mno mwilini. Nataka hapa nikusomee kwa mujibu wa research ambayo tumefanya hapa Trend TV kuhusiana na hii issue ya steam room, kazi yake ni nini, kwa wale watu ambao labda walikuwa wafahamu kitu ambacho Harmonize anakifanya pale. Ni kwamba tumefanya research hapa, tuko na detail kidogo kuhusiana na hii issue ya steam room. Inaitwa sauna au the steam room. Hii hapa ina improve circulation of blood kwanza kabisa, yani maana yake ni kwamba hiyo steam room inasaidia kuboresha mzunguko wa damu mwilini. Lower blood pressure, inapunguza pia blood pressure. Kama damu yako inakimbia sana, basi inasaidia inakuwa ina calm down, yani damu inaenda kwa mpangilio katika sehemu mbalimbali, katika organ mbalimbali za mwili wako. Lakini pia ina reduce stress, inapunguza mawazo. Ukiwa katika steam room pia inakusaidia kupunguza mawazo. Lakini ukiachana hayo pia inasaidia ku clear and promote skin health. Umeona eh? Yani hiyo steam room inasaidia pia ngozi yako inakuwa bora zaidi, inakuwa nyororo. Unaelewa eh? Aha. Lakini ukiachana hilo pia vile vile aid in workout recovery, inasaidia sana kwenye kufanya recovery, yani kwa baada ya kufanya mazoezi ukiingia kwenye steam room inakusaidia muscles kufanya recovery, kwa sababu unapofanya mazoezi ni kwamba una break zile muscle pigments and then zinatakiwa zi heal. Sasa ku heal faster ndo unatumia vitu kama hivyo steam room na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inasaidia pia ukuaji na kuboresha zaidi misuli, lakini pia inasaidia loosen stiff joints kama una matatizo ya joint, umeona eh? Hii pia inasaidia sana ukiwa unafanya hiyo steam room, lakini ina burn calories kwa wale watu ambao ni vibonge. Sasa labda ulikuwa unataka kukata kidogo wese, kukata mafuta mwilini mwako, basi steam room pia inasaidia kuburn calories, lakini pia ina boost your immune system and review and remove toxins. Yani hiyo hapo steam room inasaidia pia vile vile kuboost immune system, yani zile kinga za mwili wako zinaongezeka zaidi iwapo kama ukiwa una participate katika hizo activities za steam room, yani unatulia sehemu kama hizo, una observe ule mvuke, inasaidia kitu kama hicho pia. Na amesema kwamba and remove toxins, yani inaondoa sumu katika mwili wako, yani ina evaporate zile sumu ambazo zipo kwenye mwili wako kama kwa mfano labda unatumia vilevi, umeona. Kwa hiyo zile sumu nazo zinaondoka kwa kupitia hiyo therapy ya steam room. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni kitu cha muhimu sana, sema Bongo hapa watu wengi hawafanyi. Kwa hiyo Harmonize nadhani hii pia ameiona kwa Cristiano Ronaldo na yeye pia ameikopi kibongo bongo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao labda waliona hizi video akachukulia poa akaona kwamba jamaa anafanya nini, analoga au vipi? Hapana, hiyo ndo purpose ya kitu ambacho alichokuwa anakifanya Harmonize Konde Boy. So detail nyingine kama hizi unapata hapa hapa Trend TV. Hakikisha tu unazidi kuwa karibu nasi, make sure umesubscribe, weka maoni yako pia katika comment section. Lakini cha msingi zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.